Dakika 90 zimekamilika kutokea hapa kwenye viwanja vya Highway Park ambako tulikuwa tunashuhudia mchezo kati ya Simba na Al Ahly kwenye mechi ya ufunguzi wa CAF Super League. Huko na mshabiki hapa atatuambia yeye maoni yake kwenye mchezo leo. Mambo vipi?
Fresh vipi?
Safi. Kwa majina?
Mimi naitwa Abdul Bwana.
Mshabiki wa timu gani?
Yanga.
Bwana, Simba leo mpata suluhu dhidi ya Al Ahly kwenye mchezo wa kwanza. Maoni yako kwenye mchezo leo ni yapi?
Simba game ilianza vibaya. Wakatulia wakapata mbili. Wakajisahau wakalizika, Al Ahly amerudisha. Simba na shughuli yao ndio imeishia pale.
Safari iendelee kwa Simba.
Haina kwa kwenda.
Anaitwa nani?
Yakobo Martin Monde.
Ndio, ni mkazi wa wapi?
Windini hapa.
Bwana, matokeo umeyaona hapo. Nini maoni yako kuelekea mchezo unaofuata?
Mchezo unaofuata ule. Mchezo ni mchezo. Na huu mpira wa miguu.
Ndio.
Watu walitabiri mengi, vinapigwa 10, 20. Yaani kilichofanyika hapa kule ndio hicho hicho. Na vinginevyo tunawatoa.
Kwa hiyo mzee wangu, makosa yalikuwa wapi kwa upande wa Simba leo?
Ni mchezo tu.
Ndio.
Kosa wenzao wametumia na kosa tulitumia.
Pale Cairo Stadium mnakuaga na matokeo mabaya sana mkiendaga kule Misri.
Yote kwa yote, hiyo ilikuwa historia.
Ndio.
Lakini leo ni leo, jana ilikuwa jana.
Kwa hiyo tunatuhakikishia mechi inayokuja unasonga hatua inayofuata.
Sisi lazima tuvuke katika hili.
Ndio. Mambo vipi?
Sawa, kama kawa.
Safi. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ramazani Juma bwana.
Ni mshabiki wa timu gani mzee wangu?
Mimi ni mchambuzi wa mpira, sio shabiki. Yale ni matokeo kama matokeo mengine.
Ndio.
Sijaona sehemu alipokosea, na mpira wa miguu ukikosea ni mpira wa makosa.
Ndio.
Kwa hiyo ukikosea unaadhibiwa. Mpira uko fresh, Simba amecheza vizuri, Ahly wamecheza vizuri, sijaona makosa kwa pande zote mbili.
Mechi ya marudiano ni pale Cairo Stadium Misri, ambako Simba hajawahi kuwa na matokeo mazuri kwenye miaka yote ambapo ameenda kukanyaga pale. Mchezo unaofuata pia anaenda kule. Maoni yako ni yapi pengine?
Maoni yangu Simba wajipange. Simba wajipange kwa ule mchezo, wajitahidi, lolote linaweza likatokea kwenye mpira wa miguu.
Pengine sasa kama mchambuzi, nini wakakifanye?
Kule ni kwenda tu kucheza kwa heshima. Kwanza waheshimu Ahly kama timu kubwa, mabingwa wa Afrika, wamebeba mara nyingi ile kombe, na ile kombe pia wanalitaka kwa mara ya kwanza. Timu yoyote inalitaka, ila Ahly ni wakubwa, ende kucheza kwa heshima tu.
Shukrani sana.
Wakawaheshimu sana.
Tuko na mzazi hapa pia tunamuona tuko akiwa na kijana wake. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa sana, mambo poa sana.
Bwana, kwa majina unaitwa nani?
Bwana, naitwa Chazi Mtuka, Chazi Mtuka na Chungwea hapa.
Bwana, ni mshabiki wa timu gani?
Yeah, hii hapa. Wekundu Msimbazi.
Yes, ni mshabiki wa mnyama.
Tuna milioni hizi
milioni 2. Milioni 20.
Yes. Bi kubwa, bi kubwa.
Yes.
Wamwela tunasema bi kubwa. Wamwela.
Bwana, mmepata suluhu ya goli 2-2. Mchezo unaofuata ni pale ni Cairo Stadium pale Misri.
Naam. Bwana, hao jamaa kwanza tumewapa heshima nchini kwetu.
Ndio.
Mkubwa yote mheshimu.
Ndio.
Haiwezekani ukamheshimu mtu ambaye usimjua, isipokuwa ukimjua mheshimu. Huyu jamaa amefanya yale aliyofanya, amepata mbili, sisi tumepata mbili, isipokuwa kwake kama kwake lazima tumheshimu zaidi.
Tukiwa tunaendelea kuzungumza na mashabiki mara baada ya kutizama mchezo kwenye viwanja hivi vya Highway, pia tuko na mshabiki hapa. Mambo vipi?
Safi salama, vipi babu?
Safi. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Petro Adili Mdei.
Bwana, Simba amepata suluhu ya goli 2-2, lakini mchezo ujao ni marudiano kule Cairo Stadium Misri.
Yeah.
Mtazamo wako kama mshabiki wa Yanga kwenye mchezo wa leo na kule anakokwenda?
Mimi niache upenzi, niache ushabiki wa kindakindaki. Yaani kiukweli Simba amejitahidi kwa leo, aliperformance vizuri. Kwa sababu kocha aliangalia nini, nimweke nani, nimweke nani, aliangalia jinsi gani. Mfano ilikuwepo hivi. Kocha alichagugi kitu kimoja.
Ndio.
Pale ilibidi Kibu Dennis aanze kipindi cha pili.
Ndio.
Hilo ni kosa ambalo amebugi kocha tu. Basi. Ila kiukweli performance ya mchezo umecheza vizuri na tutarajie mazuri kule. Labda wenzetu watafanya vizuri.
Kama mshabiki wa Yanga unasema tarajie mazuri. Pengine sasa umetoa mapungufu ya kocha. Unatamani nini angekifanya kwenye mchezo unaokuja?
Ninachotaka akifanye kocha, manake nimeona madhaifu yake kwenye utoaji wa sabu. Ana madhaifu makubwa. Mfano pale ilibidi Kibu Dennis, yeye ilibidi aanze kipindi cha pili. Wakati Kibu Dennis anaingia na nguvu zake, wale mabeki ambao wa Al Ahly wale walikuwa wanaacha mpira.
Haya, mambo vipi?
Safi kaka.
Safi. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joseph Marwa.
Maarufu
kama Mayele.
Ni mshabiki wa Umeutazama mchezo?
Yanga, da Yanga. Mchezo nimeuangalia.
Pengine nani amewini siku ya leo?
Kwa siku ya leo, kwa sababu nimekuwa ni mtu wa kuangalia mechi za Al Ahly dhidi ya Simba, wale Al Ahly tabia yao ni moja. Anapokuwa ugenini Kitu anachokifanya anajitahidi angalau kama atafungwa asifungwe goli nyingi au atafute draw. Kwa hiyo alichokifuata ni hicho. Kwa hiyo ninachokiona mechi ya pili ambayo Simba atakuwa ugenini, kiukweli Simba ni mtani, ila naona kama anaweza akala goli nyingi. Tuache unafiki.
Ndio.
Ndio.
Bwana, mechi zote za Al Ahly uwanja wa Taifa na Simba, Al Ahly alikuwa akiruhusu, leo hii ampata suluhu. Unafikiri mapungufu yalikuwa wapi kwa upande wa Simba?
Kwangu mimi nadhani ile sabu aliyoifanya, kwa mfano alivyotoka tu Chama akaingia somebody Onana.
Yes.
Onana kiukweli hajaonyesha performance. Yaani the way anavyozidi kucheza naona kiwango chake kinazidi kupotea, tofauti na ambavyo watu tulimdhania. Kwa hiyo mimi nadhani sababu alizozifanya ndo zilizomvurugia. Huenda angeweza kushinda au akashinda zaidi hapo akaenda kutafuta matokeo ya draw huko ugenini.
Lakini Al Ahly mko nao kundi moja kule kwenye CAF Champions League na leo hii mmemtizama, utatoboa?
Yaani Al Ahly ni mtu ambaye yeye anachokiangalia pointi tatu muhimu, lakini yeye kwenye makundi yuko tayari kuachia pointi, lakini ukienda kwa anakupiga nyingi. Kwa hiyo unachokuja kuangalia, unakuja kuangalia aggregate aidha ya magoli au na pointi. Kwa hiyo mimi ninachokiamini, nina mwamba Maxim pia, nina Zuzu Pacome, nina mwamba pale yao yao Konde Jeshi, na imani naweza nikapata matokeo niko.
Bwana, hao ni washabiki wa Young Africans, ukipenda waite wananchi, wanasema hivi Al Ahly salamu amezipata na wao wametizama klipu zote wanazo. Ametaja kikosi chake hapa akiwa anaamini kwenye mechi zao watakazokutana nazo Al Ahly kwa Mkapa atoki na atadondosha tatu. Mimi naitwa Alpha na hii ni Sports Corner ya Faida TV. Endelea kubaki hapa kwa ajili ya kuendelea kupata mengi ambayo sisi tumekuwa tukikusogezea. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe, kulike na kucomment, utakuwa imekaa poa sana.